Daktari, mimi naingia kwa hii nyumba na huwa huyu mzee. Naingia kwa hii nyumba.
Hapana, usiingie kwa hiyo nyumba na usinitangulie. Kuwa mpole kwanza.
Basi unisaidie daktari, unisaidie, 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 nimekubali.
Nitakusaidia, nitakusaidia. Kuwa
Nimekubali. Sasa anakuanga tu bibi bubu hivi.
Hivyo ndio wako.
Haezi ongea.
Uzuri hawezi umiza mtu lakini hivyo ndio yako.
Amekaa hivi for 4 years.
Amekaa sana.
5, 4 and a half. Tunaelekea sahii miaka 5. Yeah.
Kila saa 9 ikifika usiku anaenda analala na Mo kwa rumi yake. Hiyo ni masharti kutoka kwa huyo mganga. Ndio asadiki kila maneno ambacho anaambia hawa wafanye.
Hayo ni masharti yenye baba yako alipewa yenye lazima yafanyike.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Umesema sasa dada ako kwa hiyo nyumba.
Ako kwa hii nyumba.
Ako kwa nyumba.
Ako kwa nyumba baba yako.
Wacha niende nimkute. Ayai. Aziza. My sister, what are you doing here? What? Why are you crying? Aziz.
Usijaribu kumfungua hizo vitu zenye amejifunga juu ziko na
Aziz.
Anakuanga hivyo siku
sababu.
Ayai.
hizi.
God, what's this?
Anakuanga hivyo.
Mungu, mbona unakaa hivi?
Hata hawezi kukuelewa.
Aziz, mbona unakaa hivi? Eh? Nina wa.
Anasema anakaa hivi na mimi afadhali saa zingine naweza muosha, naweza msaidia kubadilisha hata nguo. Huyu siku hizi ako hivyo.
Huyu ni sister yangu Aziz mwenye nilimpenda, mwenye nilikuwa ninamtumia pesa, bibi anamsaidia ndio anakaa hivi. Mungu, mbona ulinifanyia hivi? Hata sasa ungefanya nisiende huko UK. Haya ya. Mungu, mbona kama sister yangu ndio anakaa hivi, sasa mamangu anakuaje?
Usikuwe na wasiwasi.
Eh? Kama sasa nimeamini daktari, ulikuwa unasema ukweli.
Usikuwe na wasiwasi.
Ulikuwa unasema ukweli. Sister yangu, tulia, tulia. Hey, God.
Daktari, ulikuwa unasema like babake alimbadilisha akakuwa mwenda wazimu.
Wa.
Maisha yake yote huyu amekuwa sawa, alizaliwa bila shida yoyote.
Mungu, siwezi amini.
Hayo mambo yamemfanyikia.
Mungu, siwezi amini.
Hayo mambo yamemfanyikia tu after baba yake ameanza kwenda kwa mganga.
Aziz, Aziz. Aziz, unakaa hivi. Dada ako wapi? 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 Tulia, tulia. Dada ako wapi? Eh? Dada ako wapi? Yaani anakuwa anga hivi na huwezi niambia.
Haezi akakujibu.
Hivyo ndio siku hizi yako.
Haezi akakujibu juu hata ajui ama unamuongelesha.
Kama sister yangu ndio anakaa hivi, Mungu.
Ajui ama hata unamuongelesha.
Aziz, usikue hivyo, usikue hivyo, usikue hivyo, usikue hivyo.
Siku hizi yako hivyo.
Wa? Mungu, why? Hata si utafanya nisiende UK.
Amekuwa hivi kwa miaka 5. Miaka
Amekuwa hivi kwa miaka 4 na nusu hivyo tukienda ya 5.
Siwezi amini, siwezi amini Mungu wangu. Siwezi amini. Mungu, mbona ulitufanyia hivi?
Sababu yake kukua hivi kubwa ilikuwa ni juu asiwahi uliza baba yako mbona ako na yule mwanamke mwingine kwa hii nyumba. Na asiwahi uliza baba yako.
Ah, tulia, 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 tulia. Tulia, tulia sis, tulia. Nimerudi, nimewakujia sasa. Nimewakujia, tulia, tulia.
Hata akusikia ama unamuongelesha.
Anisikii?
Akusikii.
Wa, Mungu. Mbona mimi? Mbona mimi?
Akusikia ama
Mbona mimi?
Kwa hapa.
unamuongelesha.
Sahii hata sasa tumezoea sisi.
My babe, mbona hukuniambia maneno haya? Eh?
Singeweza kukuambia.
Aziz. Ai, daktari umesema hizi nisikia? Mungu, mbona ulinifanyia hivi?
Lakini nitakuja kumsaidia venye umeshajitolea kwa ajili ya familia yako yote, nitakuja kumsaidia lakini kwa wakati wake, si sasa hivi. Juu kazi yangu naipeleka kulingana na mwelekezo wa roho na kulingana na ratiba yangu venye nimeipanga.
Aziz, tulia, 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 tulia. Na sasa hizi ni za kazi gani daktari? Hizi ni za kazi gani?
Hizo vitu ziko na sababu, ndio nimekwambia usiziguze.
Uliniambia nisiguse.
Hii iko na sababu, hii iko na sababu. Hiyo tishu amekaa akibeba hivyo kutoka akuwe mwenda wazimu mpaka sasa hivi.
Daktari, uniruhusu niingie kwa hii nyumba nipatane na huyo dada.
Hapana, usiingie kwa hiyo nyumba kabla sijakuingiza kwa hiyo nyumba.
Kama sister yangu ndio anakaa hivi, sasa mamangu anakaaje?
Wewe uogopi kama sister yako anakaa hivyo uogopi.
Kwa hiyo nyumba usiingie.
Mamangu sasa anakaaje?
Wewe uogopi.
Mamangu anakaaje?
Ni mimi ndio nitakuelekeza na nikupeleke mpaka kwa hiyo nyumba.
Hiyo sasa hata heri niende kwa barabara gari nipige. Hiyo sasa ni hata niende kwa gari kwa barabara.
Hapana, usiende mahali, hakuna penye unaenda na hutajiua. God is there for you. Na ndio maana umeweza kupatana na mimi nikusaidie kabla haujaangamia.
Nimekubali unisaidie daktari. Hii ni mbaya.
Bado uko na maisha mrefu ya kuishi, sio hiyo tu. Usiende atuseme uzitupe.
Aziz, tulia.
Sasa daktari, utanisaidiaje? Mimi nimekubali unisaidie.
Mi nitakusaidia, lakini kwanza nakuomba hiyo spirit yenye inataka kukuingia kwa akili yako, yenye inakudanganya ati uende ujinyonge, isikurudie. Juu mimi nimeshaonyeshwa katika kioo changu venye sasa umeanza kufikiria kujitoa uhai.
Aziz, usikuwe hivyo. Tulia, tulia, tulia. We, my sister ambaye nilimpenda, mbona baba akufanyie hivi? Mbona akufanyie hivi? Mbona akufanyie hivi? Hii ni mbaya, hii ni mbaya daktari. Daktari ni mbaya. Mimi nimekasirika vibaya sana, natamani kuingia kwa hiyo nyumba nipatane na huyo mzee.
Baba ni baba, usimfanyie jambo lolote.
Sasa si basi angeniua, si angeniua. Mbona afanyie watoto wetu hivi? Kama huyu ndiye anakaa hivi na mamangu sasa anakaa aje? Si angeniua.
Ilikuwa lazima awafanyie hivyo juu huo ndio mwelekeo wenye alipewa na mganga.
Si angeniua ili hizo pesa abaki nazo. Mbona alinifanyia hivyo?
Hii tishu hii ameishi kuibeba hiyo miaka yote tangu akuwe mwenda wazimu.
Babe, anabebanga tisu hivi na uwezi niambia anatembeanga tu nayo.
Anakuanga hivyo. Sasa maneno mingi zimekuwa, hii anatembeanga nayo.
Kwa hivyo tishu anakuanga akitembea nayo.
Kuna hii kitu pia apewangi hapo.
Na hizi manguo zake nani huwa anaosha?
Hata sielewangi alitoa wapi.
Manguo zake nani huwa anaosha?
Mimi tu, si unajua venye ulikuwa unapenda Aziza. Si unakumbuka venye ulikuwa unapenda Aziza.
Na kumuosha anajiogelea ama unamuosha?
Sasa venye hukukuwa, namsaidia.
Sister yako hata nikiangalia bibi, sister yako nikiangalia katika kioo changu naona bibi yako ndiye huwa anamuosha, anamfulia, lakini bado huwa wanasumbuana sana.
Sasa hata akitaka kumuosha lazima amlazimishe.
Lazima ambembeleze wasumbuane, juu anajimwagilianga mchanga, anakula mchanga, mambo kama hayo.
Wa, Aziz, Aziz, Aziz. My sister, my sister, venye nilikupenda. Na sasa akikaa hivi mimi haezi ni affect, haezi nipiga.
Hakuna kitu
Hapana.
Anaweza piga mtu.
atakufanyia.
Hapana.
Huwa anakaanga tu hivi.
Yeye hapigi mtu, yeye ako tu hivyo.
Aya, Mungu, Mungu, mbona alinifanyia hivi?
Si hata tumemzoea hivyo siku hizi.
Mbona alinifanyia hivi? Mbona alinifanyia hivi? Mungu, why me? Na si angeniua daktari na hawa wabaki.
Hangekuua juu alikuwa anataka, unajua ulienda, pesa yako ndio imesababisha haya mambo yafanyike.
Pesa yangu.
Hangekuua juu alitaka bado uendelee na kutuma pesa. Imagine kwenda kwako USA umeenda kutafutia familia yenu, lakini mambo ndio yamekuwa hivi.
Mungu, why me? Why me, Mungu?
Usilie. Hiyo ni mambo tu yenye Mungu anajua.
Usilie.
Tunaona hata saa hizi sasa tuko na daktari hapa atatusaidia.
Usilie. Na nimekwambia hiyo roho yenye inataka kuingia ndani yako ya kujinyonga hiyo na ikemea katika jina la Yesu.
Hata usikuwe na hasira.
Daktari, mimi naingia kwa hii nyumba na huwa huyu mzee. Naingia kwa hii nyumba.
Hapana, usiingie kwa hiyo nyumba na usinitangulie. Kuwa mpole kwanza.
Basi unisaidie daktari, unisaidie, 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 nimekubali.
Nitakusaidia, nitakusaidia. Kuwa mpole.
Nimekubali unisaidie. Kama sita yangu ndio anakaa hivi sasa mamangu anakaaje? Tulia sis, tulia sis, tulia sis.
Juu saa hii hata venye tuko hapa nimeshazubaisha baba yako, nimemfunga akili yako juu ako kwa hii nyumba, lakini ajua ama kuna watu wako kwa nyumba yake, kwa compound wenye wamefika, kwa gate, ajui.
Ajui? But kujua naye amejua nimekaribia juu alijua ninakuja.
Yeye ajui ama tuko hapa, alijua unakuja na ndio alikataza bibi yako asikukujie. Na saa hii penye yako tu amekaa kwa kiti na soda iko hapo kwa meza anakugojea, lakini saa hii venye hayo masaa yote yenye tumekuwa hapa hajui ama tuko hapa juu nimeshamfunga akili yake ndo asiweze kutufahamu kwanza.
Mungu, mbona, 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 mbona Mungu, why me? Why me? Mungu, mbona ulitufanyia hivi? My sister, my sister. Mungu, hii ni mbaya. Ni mbaya. Sister, usikuwe hivyo, usikuwe hivyo.
Na kuamrisha katika jina la Yesu.
Sasa tunaingia.
Mnaweza nifuata tu
Sasa hii ndio compound.
niwaonyeshe compound, ndio pia niweze kuona kama kuna mambo ambayo yamewekwa katika hii compound.
Sasa huku achana na yeye, achana na yeye. Babe, kuja, kuja. Aziza, kuja.
Ni kama amemzoea juu anamuonanga.
Sasa huwa anakuanga tu huku nje peke yake babe.
Huyo anakuanga hivyo. Juu hata ukimwambia kitu unakaa ni kama unaharibu.
Anapiga piga kelele tu hivyo.
Tunaachana tu na yeye.
Na kupiga mtu apigi mtu.
Hapana, huyo anajuanga venye anaongea na dad. Dad tu ndiye anajua kumuongelesha hapa.
Dad naye wanaongea naye hadi wasikilizane hadi waongee vizuri.
Sielewi mambo yao hapa.
Ama wakati huwa wanaongea huo ukuangi hapo.
Tunawaona tu. Yeye peke yake ndiye anaweza muongelesha.
Wa?
Kuna vitu mbaya zenye zimewekwa katika hii compound zenye nitazitoa mimi mwenyewe kwa wakati wangu, juu sahii nikizitoa sister yako ataziguza na sitaki aziguze. Huyu mwenda wazimu.
Zimefichwa tu huku.
Ziko, mimi mwenyewe naweza nikakwambia mahali ziko juu nimeshaonyeshwa na roho. Na juu vitu zenye amefunga familia yenu ziko katika hii compound.
Utusaidie daktari. Sisi tumekubali, nimekubali unisaidie.
Kuna vifuniko mbili katika hii compound zenye amefunga hao masisters wako wawili zenye zimewafunga akili yao.
Ndio maana Aziza anakaa vile.
Ndio zimefunga Aziza na pia ndio zimefunga huyo sister yako mwingine ashindange tu amekaa.
Ndio zimefunga Mo pia ndani.
Lakini nikizitoa sasa hivi sister yako ataweza kuzichukua.
Huyu mwenda wazimu.
Na nitazitoa mimi mwenyewe kwa wakati wangu.
Huyu Aziza hapa. Aziza bado umerudi hapa, tulia, tulia Aziza, tulia, tulia. Bebe, hebu jaribu kuongea na yeye. Hebu jaribu kuongea na yeye. Aziza tulia.
Yeah.
Mungu sasa, haya ni maneno.
Na hizo vifuniko mbili zimewekwa mattress mbili ndani ya hizo vifuniko. Hizo mattress zinamaanisha ni akili zao ndizo zimewekwa kwa hizo vifuniko.
Aziza, daktari ako hapa
Ndio zimefungwa hapo kwa mattress.
Hizo mattress ni ishara ya akili zao zimewekwa katika hiyo kifuniko.
atakusaidia, usijali.
Tulia, tulia Aziza, Aziza tulia, tulia, tulia.
Hii kusumbua ndio imenifanya nisizitoe juu ataziguza na si vizuri akiziguza juu zitamzidishia hali yake na ataanza kumwaga mate akiziguza.
Tulia, tulia, tulia. Akiwa hapa.
Nikizitoa na aziguze ataanza kumwaga mate. Unajua nyinyi naweza waambia msiguze, lakini yeye siwezi nikamwambia asiziguze.
Tulia, tulia.
Kwa hivyo daktari akiguze ni za muaffect.
Zitamuaffect zaidi juu zimefanya kufichwa.
Sasa utamsaidia aje atoke hapa? Utamsaidia aje atoke hapa ili utusaidie daktari?
Nitazitoa, wewe usikuwe na wasiwasi na mimi.
Aziz, tulia, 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 tulia.
Nitawasaidia mimi mwenyewe, usikuwe na wasiwasi.
Usikuwe hivi, tulia, tulia. Daktari ako hapa atatusaidia. Tulia, tulia, tulia. Tulia sis. Aziz, tulia my sister. Kila kitu iko poa. Nimetoka UK, nimerudi. Tulia, tulia. Tulia, usikuwe hivi, usikuwe hivi. Tulia, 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 tulia. Babe, unaweza ongea na yeye atoke hapa daktari atusaidie.
Haezi ongea na yeye, hasikii.
Ni mtu ambaye
Ni mtu mwenye akili yake iko hivyo, sijui kama unanielewa.
Asante, asante, asante. Chukua, chukua, chukua. Simama, simama, simama. Sasa anakuanga tu bibi bubu hivi.
Hivyo ndio wako.
Haezi ongea.
Uzuri hawezi umiza mtu lakini hivyo ndio yako.
Amekaa hivi for 4 years.
Amekaa sana.
5, 4 and a half, tunaelekea sahii miaka 5. Yeah.
Hii ni kawaida yetu huku. Sisi hatuwezi stuka, tumezoea hivi.
Tulia sis, tulia, tulia. Daktari, sasa hapa utatusaidiaje?
Nitawasaidia na nitahakikisha kwamba nimemtoa hiyo hali yenye iko ndani yake na nimrudishie ufahamu wake, lakini si saa hii.
Asante.
I command you in the mighty name of Jesus.
Amen. What? God, why, why, why? God, why? Why me?
Nitamsaidia kwa wakati wake ukifikia.
Waso daktari ndio compound yao.
Hii ndio compound yao yenye nimewaambia iko na vitu zimewekwa hapa zenye nitazitoa mimi mwenyewe. Sitazitoa sasa hivi juu naona zitaleta madhara. So
Sasa ziko tu hapa zimefungwa na huyo mganga.
nitazitoa na nyinyi mjionee.
Uwe.
Sasa huu ndio ulisema ni shamba ya tatu yenye yule side chick amejua penye wamejengea ni hapa.
Hapa ni kwenye babako wanakaa, kwenye walijengewa na bibi yako. Huo mwaka wa kwanza.
Oh, hapa ndio penye walijenga hapa sasa.
Shamba yenye huyo bibi mwingine wa babako kwenye anajua si hapa. Hapa ni juu ni nyumbani. Na vile mama yako aliweza kukua mgonjwa, yeye alitoka katika hili nyumba na yeye akaenda.
Sasa sasa hii akupele zingine yenye bado hujanieleza.
Nimekwambia nitakuelekeza mahali utaenda na utapata bibi yako, mama yako, that is, yeah.
Sasa huku ndio wanakaa. Na huyu mzee akaangi huku nje venye huku inakaa smart, yeye ako tu kwa nyumba.
Anakaanga hata huku nje, lakini leo kuna sababu yenye haezi akatoka kwa nyumba.
Leo kuna sababu.
Anafuata masharti ya mganga. Anakaanga hata huku nje but leo hawezi mpaka uingie katika hiyo nyumba akuangamize. Akitoka nje hivi amemaliza mambo ya mganga nguvu.
Oh. Sasa hizi toka nje.
Hawezi.
Bebe.
Kwa hivyo daktari aliambiwa aketi hapo amsubiri asiweze kuondoka mahali alipo.
Mahali amekaa hapo ndipo alikuwa ameelekezwa akae. Ndio maana unaona hatoki. Na pia mimi venye tumekuja hapa nimefanya mambo yangu nikamfunga akili yake, ndio kwanza niwaonyeshe tu mambo kabla hatujaingia. Sasa nimemfunga akili yake.
Bebe, enda umsaidie, enda umtoe pale, enda umtoe pale bebe.
Wachana na yeye
Enda ujaribu kumtoa pale, enda, enda.
atatoka tu.
Bebe, Aziz, toka hapo, kuja, kuja, kuja my sister, kuja. Kuja, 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 kuja. Funga, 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 funga. Twende, twende, twende. Kuja, kuja, kuja. Twende tukule. Kuja, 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 kuja. Tuende na hivi, twende hivi, twende hivi. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Huyu daktari atakusaidia. Kila kitu itakuwa poa. Tulia, tulia. Bebe, ongea na yeye, ongea na yeye atulie.
Sawa.
Kwani wewe mnaongeanga na yeye aje?
Hivi ndiye anakuanga akiwa na furaha.
Na ukitaka kumuosha,
Unajua huku pia haonangi watu wengi, akiona wageni anakuanga hivi.
Oh.
Ni ukweli, hivyo ndivyo anakuanga. Juu nimeshaangalia katika kioo changu na nikaona
chill down.
Kwa hivyo ndio first born wenyu ama huyu ndio?
Huyu ndio first born na mimi ndio namfuata, nampenda sana.
Aki baba yao.
familia mzima iko hivyo.
Hao wawili walikuwa wanapendana sana. Ndio maana hata wakati alianza kukua hivi,
Hadi tulia, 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 tulia.
mimi tu nasikilizanga na yeye kwa hii familia.
Hadi imagine aliamua kuacha shule ili niende shule nisome nikuje niwasaidia.
Tangu aanze kuwa hivi
Nilikuwa ninawasaidia sasa beba hizi niambia mbona madam huyu sister yangu anakaa hivi.
Oh, aliacha shule kwa hivyo sister yako amekuwa supportive kwako.
Yeah. Nilikuwa nimempenda sasa nikiona anakaa hivi na yeye ndio nilikuwa ninampenda kama mamangu.
alikuwa mzuri sana.
Sasa akikaa hivi sasa mamangu anakaaje?
Najua ni uchungu.
Mama ni mgonjwa.
Ni uchungu kwako, lakini saa yenye umeshatafuta usaidizi na saa hii uko ni kama mwenye ameshasaidika.
Sasa ukimfungua ukisaidia atakuwa poa daktari.
Atapona kabisa, na huo uenda wazimu ni urudishe kwa huo mganga.
Hadi ajue ni mimi Calvin.
Ukamalizane na familia yake. Hayo mambo yote naenda kuyatoa. Lakini si sasa hivi, ni kwa wakati wangu, kulingana na ratiba yangu, kulingana na nafanyanga kazi yangu kulingana na mwelekezo wa roho.
We, sasa kama nakaa hivi sasa daktari, sitakuwa na haraka, nitaenda tu pole pole ili unisaidie, umsaidie.
Mimi nitakusaidia as long as umeshaamua tu utasimama kwa ajili ya familia yako. I'll be there for you.
Nimekubali. Nitasimama nao.
Yeah, bora tu ufuate masharti.
Nitafuata daktari.
Wewe na bibi yako mfuate masharti yenye nawapea. Nikiwaambia msiguze hii msiguze.
Bebu, umesikia?
Nikiwaambia msifanye hivi msifanye.
Mimi saa
Nikiwaambia fanyeni hivi mnafanya. Hivyo tu. I need just that.
ile kitu daktari atasema
Mkuwe tu attentive na nikiwaambia mfanye masharti yenye nawapea myafuate.
nitafanya daktari, tutafuata.
Basi mtaona basi familia yenu itafunguka.
We,
Kwa hivyo umeona compound ambayo bibi yako alinunua hii nyumba, hii ndio compound jinsi ambavyo inakaa.
Hii ndio na alikuwa amejengea wazazi wako. Mama yako alikuwa anakaa hapa.
kumaanisha hapa ndio ilikuwa kwetu. Sasa mamangu ni mgonjwa.
Bibi yako nakwambia alikuwa supportive. Hii ni pesa yako yenye ulitumia bibi yako.
Hii ni pesa yako.
Kwa hivyo nikusema miaka yote wakati umekuwa ukikaa kwa mbona huko unauliza bibi yako umefanya kipi na kipi?
Basi nilikuwa ninamuuliza, lakini alikuwa ananiambia kila kitu iko poa, wanaendelea pole.
Bibi yake alikuwa anataka ikikuja ikuwe ni kama surprise. Ndio maana hakukuwa anamwambia nimejenga, nimefanya hivi.
Oh, bibi yake alikuwa anamwambia kila kitu iko sawa. Na juu alikuwa anamwamini juu amesema
Alikuwa anamwamini na pia bibi yake anapenda bwanake, ndio maana hakutaka kuharibu pesa yake.
Okay.
Ah, tulia Siza, Siza tulia, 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 tulia. Sasa daktari, bado tutaendelea kutembea nione venye huku inakaa.
Hii ndio compound yenu.
Sasa umesema huyu sister yangu mwingine huyu last born huyu Mo, yeye amefungwa tu, ako tu kwa nyumba.
Mahali yako ako kwa kitanda. Na nimekuambia kuna vitu mbili zenye ziko katika hii compound, zenye moja imefunga sister yako huyu na hiyo ingine ni ya sister yako huyo mwingine mwenye amefungiwa kwa kitanda. Anakulianga hapo, kazi yake ni kushinda hapo, na hasa kazi yake kubwa ni ikifika saa 9 baba yako ulala na yeye kila saa 9 ya usiku. Na hiyo ni lazima.
Kwa room yake.
Kwa hiyo room yenye yeye anakaanga.
Analala na sister, analala na mtoto wake.
Yeah.
Mungu, haya ni maneno gani? Beba, angalia asitupe hiyo simu, angalia asitupe hiyo simu. Ongea, jaribu kuongea na yeye. Sasa kila saa 9 ikifika usiku wanaenda analala na Mo kwa rumi yake. Hiyo ni masharti kutoka kwa huyo mganga. Ndio asadiki kila maneno ambacho anaambia hawa wafanye.
Hayo ni masharti yenye baba yako alipewa yenye lazima yafanyike.
Na daktari, hizi kamba mbona amefungwa kwenye miguu?
Ziko na sababu. Kamba moja imefunga akili yake, kamba nyingine imefunga maisha yake yote. Asiwahi jifahamu, asiwahi.
Jesus Christ.
Sasa hii ndio inamfanya abehave hivyo yenye iko kwa mguu. Hii ndio inamfanya abehave hivyo.
We
Juu ndio imefunga akili yake. Hii ingine imemfungia maisha yake, na pia hii yenye iko kwa mkono pia ilikuwa imefunga mtu yeyote atai kuja katika hii boma asiwahi jua ama kisa cha hayo mambo kukua hivyo ni babake.
tulia, tulia sisi. Oh, asijue.
Mtu yeyote atai kuja kuwatembelea asiwahi jua ama babake ndio anafanya mambo kama hayo.
Oh, tulia, tunaenda kwa nyumba, tulia, tunaenda kwa nyumba, tulia. Twende, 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 twende. We my dear, haya ndio shida yenye huwa unapitianga ukiwa huku nyumbani na uwezi niambia, huwa kila kitu unaniambianga kila kitu iko poa.
Hivi ndio tuko huku kila siku.
Twende, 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 Aziza, twende, twende, twende.
Hii ni kawaida yetu hapa.
Kuji na yeye, wacha niongee na daktari. Daktari sasa
Sasa hiyo ndio compound yenu. Hii ni mlango ya nyuma, hiyo ingine ni mlango ya mbele.
Ni mlango ya mbele. Sasa huku ndio mama alikuwa anakaa, but akakuwa mgonjwa akapelekwa huku penye yako. Sasa hii dada ako ndani na huyu side chick. Na huyu side chick hatutampata kwa nyumba ama ako tu kwa
Ako tu kwa hii nyumba lakini amejificha. Juu hakutaka ukiingia kwa hiyo nyumba umuone. Juu utauliza baba yako huyu ni nani. Baba yako alikuwa amemwambia ajifiche, kwanza akishamalizana na wewe ndo atajitokeza. Lakini mimi nitawapeleka mpaka mahali alipo.
Okay.
Mimi nitawasaidia mpaka niwapeleke mahali alipo, ndio sasa niweke ukweli wazi.
Kuja, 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 kuja tunda. Beba, nataka hii bag ama naweza tupa.
Ataharibu vitu, atatupa. Je, unajua huyu sasa hawezi jua tofauti vitu mzuri na mbaya.
Sisi tulia, tulia, tunaenda kwa nyumba sasa. Nimekuja, nimekuletea kitu tamu, nimekuletea kitu. Unajua venye nilikupenda. Hadi ukaacha shule ili niende niwasaidia. Alafu dada nakufanyia hivi, tutapatana na yeye kwa hiyo nyumba. Tutapatana na yeye. Mi anijui. Mi sasa si dadi baba wangu tena. Daktari, tunaweza ingia?
Tunaweza ingia, lakini msiingie kwa mlango. Ni mimi ndio natangulisha kwa kila kitu.
Then tunakufuata.
Then mnanifuata.
Sasa huku ndio home.
Sasa huku ndio kwa nyumba.
Tulia, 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 tulia sis, tulia, tulia. Sasa huku hapa ndio home.
Nafungulisha katika jina la Yesu.
Amen.
Nafungulisha katika jina la Yesu.
Amen.
Nafungulisha katika jina la Yesu.
Amen.
Amen, amen.